Kwanza ni vizuri mtu akafahamu mbunge ni nani na mneki ni nani. Nianze na mbunge. Mbunge ni mtu aliyechaguliwa na wananchi kuwawakilisha katika chombo cha kutunga sheria, kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Kwa maneno mengine, wananchi wote walitakiwa waende bungeni, lakini kwa sababu hakuna eneo ambalo watu wote wanaweza wakakaa pamoja, kwa wananchi wanachagua mtu mmoja anakwenda bungeni kutunga sheria, kusimamia serikali na kuishauri serikali kwa niaba ya wananchi. Huyo ni mbunge, na anakwenda kwa niaba ya watu wa dini zote, rangi zote, vyama vyote. Sasa mneki ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mbunge anapochaguliwa kuwa mneki anawakilisha Chama cha Mapinduzi, na mbunge anawakilisha wananchi wake kwenye bunge. Kwa hiyo hakuna mwingiliano wowote pale. Unaweza ukamkuta mtu ni daktari wakati huo ni injinia, kuna ubaya wote? Unaweza ukamkuta mtu ni fundi mwashi wakati huo huo ni mfanyabiashara. So wale wanaosema kutakuwa na mwingilio, hamna kitu kama hicho. After all, wabunge wako zaidi ya 380. Wabunge wanaochaguliwa kuwa waneki ni watatu, wanne, watano, hawezi kuathiri bunge lote. Kwa hiyo sio hoja hasa kwa mtu ambaye anajua kuzungumza.
Mheshimiwa Gwajima, unaamini kwamba waziri ni sehemu ya serikali?
Waziri ni serikali, sio tu sehemu ya serikali. Waziri amepewa dhamana ya wizara husika kwenye mambo ya serikali, lakini kama mawaziri wawili, watatu, wanne wamepata uneki, wabunge wote wale sio waneki watasimamia hoja za serikali kama kawaida. Kwa hiyo sioni kama kuna issue hapo. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Mjumbe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam Silas Haji na nilishawahi kugombea ubunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam kupitia chama cha CCM.
Ili swala la mawaziri kuwa waneki, hamuoni kwamba linaweza kuleta mgongano wa kimaslahi kwamba wao ndio wabunge, wao ndio mawaziri, lakini wao ndio waneki? Nini mkakati wa chama kuisimamia serikali unakuwa?
Kwa kweli, kwa mawazo yangu na fikra zangu na maoni mengi, maoni ambayo nimeona kwa watu mbalimbali, haitakuwa nzuri kwamba chama kikaongozwa na mawaziri na wabunge, na wakati kuna watu wengine ambao wanaweza kuongoza, na mawazo yatakuwa ni wazo ni moja, mawazo yanatakiwa yawe tofauti, na utendaji kazi utakuwa ni mdogo, kwa sababu yeye atakuwa na majukumu mengi na bado anahitajika kuingia huku. Kwa upande wangu, namshauri mama yetu Mama Samia aweze kuliangalia hilo kwa kina, ambapo angeweza kutoa wazo na wajumbe wake kwamba wachukue watu tofauti kuchukua fomu kabla ya watu hawajachukua fomu. Wasingeweza kuruhusu wabunge, mawaziri. Maana ukiangalia hapa, hata mimi pia nimegombea mjumbe wa halmashauri kuu NEC. Ukiangalia kwa msingi, wengi walioshinda ni viongozi na wengi ambao hawajashinda sio viongozi, lakini wana uwezo mkubwa. Wengine labda wafanyabiashara, wengine wamekitetea chama kwa nguvu kubwa sana, lakini nao wameshindikana. Kwa hiyo wale wa nje wangeweza kuwasaidia mawaziri wakatoka na mawazo tofauti, na wabunge na mawaziri wakaja wakikutana kwenye kazi zingine inakuwa vitu tofauti, na kila mtu anakuwa na mawazo yake tofauti.
Nini kifanyike sasa wakati huu ambapo tayari wameshachaguliwa?
Kwa kweli, kwa sababu sasa hivi tayari wameshachaguliwa, haiwezekani tena kubadilisha. Cha msingi kwa wakati ujao iweze kurekebishwa kitu hichi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.